Alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini, alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini. Mapochi nene sasa hivi ameniibia na niona poyoyo, hataki kunisikia zile ahadi ulizonigea, si ulisema.
Simtaki.
Mwalongo, huu mwaka wangu we mtoto.
Alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini, alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini. Mapochi nene sasa hivi ameniibia na niona poyoyo, hataki kunisikia zile ahadi ulizonigea, si ulisema utonikimbia.
Unacheka.
Yaani mani. Wewe maana unapiga kelele wewe. Eh? Ushukuru Mungu naye kidogo unafanya kwa hivyo mtoto akagengine rafiki yangu na watakufanana zenye kufanana na nyanya, uje kufanana na mwisho wa siku na nazi na mboga mboga. Ndio unakaa hapo mangu na mademu nini wanapita hapo fresh ni kidogo unapiga anageuka hai hai. Eh, wewe vipi babu?
Amna blaza. Ujue blaza, mimi maisha yangu yapo kwenye genge. Kula kwangu ni genge, kulala kwangu ni genge. Yaani tuseme all life langu lipo kwenye genge. Kwa hiyo nikikaa kama huko bila kwenda gengeni, maisha yangu hayaendi.
Ah, changamoto bangu. Kwa mwanamke ungeolewa, bahati mbaya wewe mwanaume. Eh? Eh baba. Anyway, sisi kama nikwambie. Hivi ninavyo mimi ujio wangu hapa, sawa? Ndio kupa habari.
Muda.
Unaona? Ehe, unajua ule wimbo unasema kama unamjua mtaje asiye kitu ajisifie. Habari. Unajua ule wimbo?
Aka.
Unajua hapa kaimba yao yao. Umji yao yao.
Yao yao.
Eh?
Mchezaji wa Yanga.
Sio mchezaji wa Yanga bana, lazima yule anaitwa Konde Boy, Konde Menga.
Ah, Konde Boy.
Eh, eh.
Ah. Namsikia tu.
Sasa ni rafiki yangu. Eh? Ndugu yangu hapa ninapoongea naye sasa. Mimi leo rasmi naenda kuwa sio bachelor tena. Hivi hapa ninapoongea na wewe nishakosa tayari, nishapeleka barua tayari.
Eh.
Kaka. Mimi hapa sasa hapa. Unavyoona mimi hapa nipo leo, mimi nimekuwa bibi harusi mtarajiwa. Bibi harusi tena kuna kina nimekuwa bwana harusi mtarajiwa. Sasa mimi hapa ni ndugu yangu hapa nipo mimi hapa najiandaa na harusi kuja kumuoa Sada.
Sada huyu huyu.
Imani huyu Sada.
Umemtolea posa.
Ala. Eh eh. Eh.
Ah, jambo la heri. Jambo la heri. Chaguo lako ni sahihi. Unajua mtu kama wewe ulipaswa kuoa. Na natumaini ndo unaelekea katika wakati sahihi.
Mm.
Na sisi binadamu bwana tuna hatua tatu. Kuna kuzaliwa, kuna kuoa na kuna kufa. Kwa hiyo kuzaliwa ushazaliwa, kuoa ndo kama hivyo unatarajia.
Kesho kutwa ndoa.
Eh, ya kwa hapo umebakisha jambo moja tu.
Moja.
Eh.
Acha ufala wewe. Maangalia pua lake kwa kitu na cha ukimwi. Sasa sikiliza nakwambia hivi, utaanza kufahamu utaniacha na naondoka. Fala.
Yaani mtu anataka kuoa ila bado mtoto hajaacha. Ah, na mimi sijui nitaoa lini jamani. Okay fine, kila mtu na wakati wake. Leo yeye, kesho mimi.
Karibu. Asante.
Kwema?
Kwema, sijui wewe.
Mie si jambo za utokako.
Shogangu, jana Baba Juma kaoa.
We.
Kalioa jana mke jeupe zuri. Ametulia hapo ndani kwake.
Hongera yake.
Haya.
Shogangu. Mwenzio nimepata mchumba. Lakini huyo mchumba hata simtaki.
Kwa nini sasa unamkataa? Si mkubali tu.
Mi na mchumba wangu na tunapendana.
Basi ungeambia wazazi mapema kwa mimi na mchumba wangu.
Lakini mchumba kashaletwa, useme na mtu wako kweli? Mwanzo kila siku nahangaika mara huku mara huku, sijapata mwanaume, lakini umepata leo, unamkataa kweli?
Usijali shoga yangu, Mungu atakujalia nawe utapata wa kwako.
Basi sawa.
Aya, ulikuwa unaelekea wapi?
Niko nakuja kwako nikuletee umbea huu.
Basi karibu.
Karibu.
Sasa
Salama salama.
nyanya shilingi ngapi?
Nyanya hapa 100, hapa 150, huku 200. Uwezo wako.
Leo naomba za 100.
Chagua hapo, jichague mwenyewe.
Haya, asante kaka.
Karibu tena.
Ah.
Alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini, alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini. Mapochi nene sasa hivi ameniibia na niona poyoyo, hataki kunisikia zile ahadi ulizonigea, si ulisema utonikimbia.
Njoo huku kwanza.
Fresh.
Na Ramadhani hii lazima tuzipe huduma bwana.
Kabisa.
Kama unavyojipa wewe huduma masaa 24, na hizi lazima zipate huduma masaa 24. Hali vipi mwanangu?
Fresh. Sema nini? Unajua kuna jambo linanitatiza kidogo. Sema hapa tukae.
Okay. Story kwanza maana.
Sasa mwanangu, nadhani unafahamu yule mtoto. Nikisema mtoto, nadhani unafahamu naongea kitu gani.
Aswa?
Sasa ashaniletea taarifa kwamba wazazi wake washamtafutia mchumba, anataka kuolewa.
Anataka kuolewa.
Leo hii hii mzazi wake pia nilimwona nyumbani anakuja kumwalika Rujena kwa ajili ya harusi ya mwanae. Ndio hili jambo sasa nalichukulia serious zaidi. Nikasema labda niende kwa rafiki yangu atanigia ushauri mzuri nifanye kitu gani.
Ni kweli hatua alofikia ndio anataka kuolewa, ni haki yake kuolewa. Ila hapaswi kukufanyia hivyo wewe. Jua mmetoka mbali. Na mna ndoto ni wawili.
Lakini sasa hili jambo pia nilifikisha kwa blaza wangu. Blaza wangu cha kushangaza alinikatalia kata kata, amenikatalia tena kanifokea kabisa. Na hataki hata kusikia hizi habari.
Sasa mbona ana maamuzi mazito? Yaani blaza yako ndo mtu wa karibu, alibidi akusapoti kwa jambo hili. Ila blaza yako ndo anakuwa chachu, ndo anakuwa mtu wa kwanza kukuzuia. Ila sikia, wewe si uko tayari kumuoa?
Yeah. Hata sahihi.
Mimi nakuomba iwe usiku iwe mchana, nitafuta ili unawe uende ukatoe barua.
Yeah.
Mimi nachokuomba, jitahidi, pambana kwa uwezo wako wote, hangaika usiku na mchana. Ukipata chochote kile, jaribu kudunduiza ili upeleke barua nyumbani kwao. Na sio lazima upate laki, sijui milioni, hata ukipata buku, ila ukiandika tu maandishi yako unaweza ukamchukua.
Ni sahihi. Lakini pia kuna kitu pia mwenyewe binafsi mpaka leo hii natamani sana nipeleke hata leo hii kwa barua. Najua nitafanya kitu chochote nitapata pesa. Lakini sasa inatatiza pia sehemu ya kumweka ni wapi, mimi nitamweka wapi sasa?
Okay. Mimi nadhani tumuombe Mungu.
Mimi naamini Mungu yupo, na kama amependa upendo wenu udumu daima, utadumu na hamna mtu atautenganisha. Kama wako atabaki kwa wako tu, na kama Mungu hajapenda uwe naye, yote atatokea, ila mimi naamini atabaki kwa wako tu, usikate tamaa.
Naona mteja kaja. Mteja.
Bwana, nikakwambia una nyota zako bwana. Karibu.
Oye. Baridi niko mimi.
Baridi. Ndio unatokea?
Natokea.
Vitunguu 100.
Mwenzio nimepata mchumba, lakini huyo mchumba hata simtaki.
Kwani sasa unamkataa? Si mkubali tu.
Mimi na mchumba wangu na tunapendana.
Za asubuhi. Dada, za asubuhi.
Vipi dada yangu, kipi kinakupa mawazo hivyo?
Kila siku nashuhudia ndoa za wanawake wenzangu, sijui mimi nina nini au mimi nina kasoro gani?
Shoga yangu, asilimia kubwa ya wanawake, hasa sisi wasichana, hatujui umuhimu wetu kwa wanaume. Tunatumia muda mwingi kwa nao, tunawapa wanachokitaka kwa wakati. Hapo ndipo tunapofeli.
Alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini, alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini. Mapochi